Marekani mwaka 2011 tulipopata neno la ufunuo mahali hapa, nimesikia maombi, niko pamoja naye. Yuko mtumishi wa Mungu hapa Solomon said, I'm not out of track. Najua na utunza muda. Solomon said akaenda Marekani, akaambia Tanzania liko kanisa, Mungu asema nao kila mwaka, mwaka 2011. Kaambia Mungu amesema na ile kanisa, Mungu amesikia maombi, Mungu yuko pamoja. Akahubiri, akahubiri, akahubiri kule Marekani. Maana kila hapa anakuta Lincoln, hata saizi anangojea. Tosha Mungu anangojea. Bwana amesema kama unangojea wewe, watumishi wa Mungu walioko Marekani pia wanangojea, wako pale Nairobi wanangojea. Shangilia kwa makofi. Akaambia lile kanisa Mungu anasema kila mwaka. Kwa hiyo Marekani mwaka huu msiwe na wasiwasi, Mungu amesikia maombi, yuko pamoja nasi. Wiki moja baadaye, baada ya kuyasema hayo, Rais wa Marekani Barack Obama akatangazia wa Marekani, Mungu amesikia maombi. Shangilia kwa makofi. Lugha ya mito ya baraka. Barack Obama akasema kule Marekani, shangilia kwa makofi. Shangilia, shangilia, shangilia. Barack Obama anasema lugha tuliyosema hapa, anaambia Marekani, Mungu amesikia maombi yetu wa Marekani. Kisa tumempata Osama bin Laden tuliomtafuta miaka 10. Shangilia kwa makofi. Walimtafuta Osama bin Laden miaka 10. Mwaka ambao Mungu amesema sisi amesikia maombi, yuko pamoja nasi. Barack Obama akasema same language, lugha ile ile tuliyosema hapa. Kana kwamba itoshe, Sudani ya Kusini. Nataka neno nitakalolileta liinue imani yako, usiwe na mashaka, usiwe na mashaka. Mungu anayetupenda kutupendelea, usiwe na mashaka. Mwaka 2011 Sudan ya Kusini, waliokuwa pale Kenya wamekaa miaka 21, wamepata uhuru, wakasema Mungu amesikia maombi, tumekaa miaka 21, tunakwenda Sudani kwetu, maana tumepata uhuru. Shangilia kwa makofi. Neno la mahali hapa Sudani ya Kusini wakaliimba, Mungu amesikia maombi, maana ndio mwaka ambao South Sudan became a sovereign state in Africa, likawa taifa huru katika bara la Afrika, kuongeza mataifa huru ya Afrika mwaka 2011. Lakini wakisema Mungu amesikia maombi, yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe kanisa. Sina pastor, be my timekeeper, nisije nikapitisha. Lakini mwaka 2018, listen to me, mwaka 2018 watu wa Mungu, hapa tulikuwa tumepewa neno kutoka Isaya 43 mstari 18, usiyakumbuke mambo ya kwanza, usitafakari mambo ya zamani, tazama nitafanya neno jipya, je, halitachipua? Nitafanya njia hata jangwani, mito ya maji hata nyikani. Mwaka 2018 Mungu atupa neno hilo. Ndio neno hilo hilo ambalo lilibana serikali yetu. Serikali yetu kutokomeza mafuriko ya bonde la mto Msimbazi. Shangilia kwa makofi. Mratibu yetu yuko pale, akanipa na kitabu ambacho serikali imeandika vile ambavyo mwaka 2018 January tumelisikia neno hili hapa. Serikali January imeandika kitabu vile ambavyo inaenda kutokomeza mafuriko ya bonde ya mto Msimbazi. Na kweli anytime kuanzia sasa, kuanzia tarehe 1 Februari mradi unaanza hapa. Shangilia kwa makofi. Shangilia kwa makofi. Kwa hiyo lile neno la ufunuo tulilopewa hapa, Mungu akaigusa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba itokomeze mafuriko ya bonde, yani tusifikirie mambo ya mafuriko ya mahali hapa. Shangilia kwa makofi. Tunaye Mungu wetu wa Mungu, tunaye anayetupenda. Kwa sababu Mithali 29:18, people without vision perish, watu pasipo maono wanaacha kujizuia. Ndio Mithali aliyosema. Lakini ukisema wanaacha kujizuia, unashindwa kupata proper concept ya Kiingereza. Bwana asifiwe. Mithali 29 mstari 18 ndio msingi wa kila mwaka kumtaka Mungu atupe neno la kutuongoza Maono ni ufunuo wa Mungu watu wake juu ya mapenzi yake atakayowafanya watu wake katika siku za mbele. Bwana asifiwe. Unapozungumzia maono ni ufunuo wa Mungu kuongoza watu wake, kuyaonyesha mapenzi yake ambayo Mungu atayatenda mbele zao. Na ndio maana kila mwaka tunataka tusikie ufunuo huo kutoka kwa Mungu ambao ndio inaitwa rema. Bwana asifiwe kanisa. Ukisoma katika Mithali 29:18 Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Lakini Kiingereza inazungumzwa kwa uwazi zaidi. Pasipo ufunuo wa Mungu, yale unayokabiliana nayo katika mwaka yatakuondoa kwa Mungu, maana hujui hatima yako ikoje. Lakini ukijua kwamba Mungu amesema utashinda, vita yoyote inayoinuka haitakuondoa kwa Bwana. Unajua Bwana amesema utashinda, utashinda, utashinda. Vita yoyote inayoinuka juu yake kwa neno la ufunuo inakuimarisha kumtumaini Bwana, inakuimarisha kumtegemea Bwana, inakuimarisha kumheshimu Mungu, inakuimarisha kumtafuta yeye asiyeshindwa kwa neno la ufunuo. Ndio maana tunataka tujue kila mwaka Mungu atupa neno gani la ufunuo. Kwa Kiingereza asema, where there is no vision the people perish. Pasipo maono watu wanaangamia. Na ndio maana hataki kuangamia, na Mungu wetu hataki uangamie. Ndio maana mwaka huu, mwaka 2023, 2023, Mungu anakuletea neno la kuepusha katika maangamizo, maana hilo neno kwako litatimia tu, litatimia tu, litatimia. Kama iliyotimia tutashinda. Bwana asifiwe. Litatimia. 10 more minutes. I want to build up your faith in God. Have faith in God alone. Muamini Mungu peke yake. Tumaini Mungu peke yake. Tafute Mungu peke yake. Mheshimu Mungu peke yake. Karibie Mungu naye atakukaribia, atakukabidhi na kupatia yale yote ambayo usiku wa leo nakupatia saa 6. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Mwaka 2010 wakati tumepata neno, ni mwaka wa kibali, tenda mema, wenye kupokea kila neno la ufunuo. Alikuwepo aliyekuwa mzee wangu wa kanisa hapa, akawa DC, akamheshimu mbunge. Aliposikia ni mwaka wa kibali hakupuuza. Mchungaji Bishop amesema hapa, kiasi gani neno litimia kwako kinategemea kiasi gani ulipokea. Kama utalipuuza haitafanya kazi kwako. Lipokee likalete matokeo, lipokee likalete matokeo. Mama Mshama aliposema ni mwaka wa kibali, asema naenda kuombea ubunge, watu wakacheka, sema mimi nitakuwa mbunge kwa sababu ni mwaka wa kibali. Kaenda kuombea ubunge, kawa mbunge, kaja hapa kama mheshimiwa, shangilia kwa makofi. Aliliamini neno la mwaka huu. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Yuko Mungu ambaye hapendi uangamie. Kwa huruma zake Mungu wetu hapendi uangamie. Ndio maana anatupa neno la ufunuo la kutuongoza. Magumu yanapoinuka juu yako, usichukuliwe na magumu, liangalie neno la ufunuo ambalo Mungu ametupa. Bwana asifiwe. Mama Mshama ilimuinua neno la mwaka 2010, kaenda kugombea ubunge, kawa mbunge. Baada ya kuwa mbunge kawa DC, shanga wa makofi. Sasa ni mchungaji. Na watoto wake mwaka 2009 wakati nimepata neno it is over. Mwaka 2009 tulipata neno zuri sana, it is over. Wale J Sisters wakasema it is over to be in Africa. Hallelujah. Na hata sasa unafuatilia, maana mpiga juzi wasema wako wote wanne. I know they are following the states. Tuko pamoja nao. J Sisters, Jennifer, Jacqueline na waume zao. Najua kwa pamoja nasi wakifuatilia. Shangilia kwa makofi. Mwaka 2009 neno la ufunuo it is over limetimia kwao mpaka leo. Wameolewa, wanaume zao Marekani.
It is over to be in Africa. Shangilia kwa makofi. Shangilia hata kama hutaki. Bwana asifiwe. Nimejaribu kuelezea machache tu katika mengi ambayo Mungu ametufunulia mahali hapa kutuongoza, kwa sababu God loves us. Mungu anatupenda, anatupendelea, hataki tuangamie, hataki tupotee. Ndio maana anatupa neno la kutuongoza. Mwaka 2021, baada ya huzuni, baada ya utumishi ule mgumu, sasa Bwana anasema taona raha. Na kweli baada ya maneno hayo tukaona likitimizwa wakati rais wetu mpendwa alikwenda kwa Bwana, anafungua flyover ya Ubungo na kituo cha Magufuli. Alisema zaidi ya mara 10 anaona raha, anaona furaha, anaona raha, neno aliyopewa. Shangilia kwa makofi. Na Mungu aliruhusu niwepo katika ufunguzi huo, vituo vyote viwili, nisikie neno aliyotupa la kuona raha mwaka huo, kuona furaha mwaka huo, likawa limetimia. Bwana asifiwe. Na la mwaka huu, la mwaka huu, la mwaka huu, la mwaka huu, haleluya! La mwaka huu, haleluya! Na nimewaambia Mungu anafahamu, ili nilipokee nilete kwako, lazima anishawishi mimi mwenyewe likubali. Umenielewa? Hawezi akanipa neno ambalo mimi halijanishawishi kwamba lina nguvu, limetoka kwake. Bwana asifiwe. Wakati namuomba Mungu alipe neno, akawa anasisitiza safi, kwa sababu muda umeisha. Mwaka huu tunapomaliza, tuna kila sababu ya kushangilia ushindi aliyotamkia, na tuko tayari kupokea la mwakani ambalo mwaka 2023 utasikia wengi, lakini sikie leo hapa ni mwaka wa kutajirishwa, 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 kutajirishwa. Tukiendelea kulipokea nguvu ya andiko hilo, ni waraka wa kwanza wa Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 6. Ili hilo neno limetoka kwa Bwana. Nataka na mimi nilikuwa namuuliza Bwana, mstari wa 17, usianze wote. Neno ambalo Bwana anataka ulione tembea nawe katika mwaka 2023 ni neno Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 17, panaposema Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Ni mwaka ambao Mungu anaenda kukupa vitu vyote kwa wingi, vitu vyote ni vitu vyote, vitu vyote kwa wingi. Anaenda kukupa vitu vyote kwa wingi baada ya kuvitumia kwa furaha. Ni mwaka wa kicheko, mwaka wa furaha, mwaka wa Mungu atupae vitu vyote kwa wingi tuvitumie kwa furaha. Mungu akakupe vitu vyote kwa wingi. Bwana akakupe vitu vyote kwa wingi.
Vitu vyote kwa wingi. Bwana akakupe vitu vyote kwa wingi, kwa sababu yeye ndiye Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, tuvitumie kwa furaha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio ujumbe utakaotembea na wewe katika 2023, kwa sababu Zaburi 23 sema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hautapungukiwa na kitu, hautapungukiwa na kitu. Bwana ni mchungaji wako, yeye akupae vitu vyote kwa wingi, pale kuvitumia kwa furaha. Ndiye anasema anataka ujue mwaka huu, maana kama tumeshinda, tunachokitegemea ni kuona furaha, ni kuona vitu vyote. Hata Ibrahim aliposhinda vile vita kule Sodoma na Gomora, akateka nyara vitu vingi sana. Twende kumshukuru Mungu wa Baba yetu, Mungu wa rehema. Tulipokee neno kwa shukrani. Tunakushukuru Mungu wa rehema kwa sababu Mungu wa mbingu na nchi unaliangalia neno lako, maana mwaka 2022 ulikuwa mwaka ushindi. Baada ya ushindi ni wakati wa kuteka nyara, wakati wa kuteka nyara yale yote ambayo Mungu yalikuwa mikononi mwa maadui wetu. Katika kushinda tumeona Bwana vile ambavyo Mungu wa rehema unaenda kuachilia mambo makubwa kwa uwezo wako, kwa sababu tumelipokea neno hili, maana wewe ndiye Mungu utupae vitu vyote kwa wingi. Mungu tupae vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote kwa wingi, pale kuvitumia kwa furaha. Mungu wa rehema unayetuchukua utukufu hadi utukufu hata sasa mwaka 21. Mungu wa rehema ulikuwa mwaka wa kuona raha. Mwaka 22 Bwana ulikuwa mwaka wa kushinda. Mwaka 20 pamoja na Bwana Mungu wa rehema tunatenda makuu. Mwaka 19 ni wa thamani machoni pako, wenye kuheshimiwa. Baba umetupenda. Mungu wa rehema ulisema utatoa watu na ulitoa watu kwa ajili yetu, kabila zetu, kwa maisha yetu. Tunalipokea Baba na kushukuru Baba na kutukuza, maana hili ni neno lako lililotoka kwako Bwana. Hili neno limetoka kwako Bwana na ni la ajabu machoni petu, maana Yesu Kristo tangu tulipookoka ulichukua umaskini wetu, hakuna aliye na mashaka. Utupe utajiri wako. Siku tulipookoka ulichukua kutoka kwetu umaskini wetu, tusiwe maskini bali tuwe matajiri. Likathibitike neno hilo kila aliyelisikia mwaka 2023. Yesu Kristo pale msalabani ulimaliza umaskini wetu wote, ulimaliza magumu yetu yote, ulimaliza hukumu zetu zote, ili Yesu Kristo sisi wa matajiri kwa umaskini wako katika Yesu peke yako. Mungu uliyemjalia baba yetu Ibrahim utajiri mwingi, ulimpa vitu vingi, alikuwa tajiri wa mifugo ya mbalimbali, akawa tajiri Mungu wa rehema wa fedha na dhahabu. Kwa kana baba tunabarikiwa pamoja na baba yetu Ibrahim kwa neno lako, si kwa nguvu, si kwa uweza, but by your Holy Ghost, much as God Almighty, it has pleased you to reveal unto us what you have in the prophetic word for 2023. We partake it, O God. We partake it humbly. Tunalipokea kwa unyenyekevu, tunalipokea Mungu usiyepinga neno lako, ni neno lako. Wewe ndiye Mungu tupae vitu vyote kwa wingi, hata mwaka 2023 Baba ikatimie, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, bali kila mmoja wetu kwa neno lako. Petro anasema tutashusha nyavu kwa neno lako Baba, katokomeza kabisa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema, tunalipokea, tuliamini katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa pekee, wewe ni Mungu wa uweza. Ni neno hilo iliyotoka kwako Mungu wa mianga katika jina la Yesu Kristo, maana ni kweli ndiye Mungu peke yako utupae vitu vyote kwa furaha. Mungu wa rehema, tukaone furaha, tukaone kicheko 2023 katika jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru. Amen. Shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi, shangilia, shangilia, shangilia. Sila, tupe wimbo wa kushangilia na kufurahia, kwa sababu hili neno limetoka kwa Bwana, ni neno la ajabu machoni petu. Zaburi 118 mstari wa 23. Zaburi 118 mstari wa 23. Hili neno limetoka kwa Bwana. Hili neno Mungu alijua yamkini unaweza ukawa na mashaka nayo, ndio maana akatupa Zaburi 118 mstari wa 23.
Neno hili limetoka kwa Bwana nalo la ajabu machoni petu. Shangilia kwa makofi, shangilia, furahia wakati ndugu zetu wanatupa wimbo wa shangwe na vigelegele mwaka 2023. Zaburi 23 inabeba neno la ufunuo mwaka huu. Zaburi 123. Bwana mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika maisha majani mabichi unilaza. Hilo ikatimie kwa hutapungukiwa na kitu, maana Mungu akupaye vitu vyote anaahidi kwa mwaka 2023 atakupa vitu vyote ulivitumie kwa furaha. Tupe wimbo wa kushangilia.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Namshukuru Mungu.
Baba, haleluya, namshukuru Mungu. Ame, namshukuru Baba. Haleluya, namshukuru Baba. Ame, ame.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Unaendelea kuwasalimia ndugu jamaa marafiki. Tumeshaingia 2023. Unaendelea kumshukuru Mungu. Wasalimie pia watu wengine mbalimbali. Haleluya. Yeah.